BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena sasa Mr. Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja wa BMP TV Online, na hivyo tukikuletea update nono kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni BMP TV Online, subscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi. Na huu ni muktasari wa habari. Mapigano makali yameripotiwa leo kati ya wanajeshi wa muungano wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na RDF dhidi ya wapiganaji wa Wazalendo na majeshi ya FARDC katika vijiji vya Sibumbiro na Kajeje wilaya ya Kabare. Tetemeko la ardhi lililotokea Goma halina uhusiano na shughuli za volkano, wasema wataalamu. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi yanayojiri kwenye update yetu hii ya leo. Habari kamili. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani ya usalama pamoja na mashuhuda wa eneo la tukio, muungano wa kijeshi unaojumuisha waasi wa M23, wanachama wa kundi la Alliance Fleuve Congo pamoja na wanajeshi kutoka jeshi la ulinzi la Rwanda RDF ulianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya ngome za wazalendo na vikosi vya jeshi la serikali la FARDC katika maeneo ya Sibumbiro na Kajeje ndani ya wilaya ya Kabare. Mapigano hayo yaliyoanza majira ya alfajiri yalihusisha matumizi ya silaha nzito na magari ya kijeshi yakivuruga kabisa hali ya amani ya wakazi wa vijiji hivyo. Wengi wao walilazimika kukimbia maeneo ya milimani na misituni ili kuokoa maisha yao. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa viongozi wa kijamii na mashuhuda wa wapiganaji, wazalendo waliweza kusimama imara na kwa mafanikio makubwa wakayazima mashambulizi hayo ya muungano wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Inaripotiwa kuwa wapiganaji hao waliweza kuwasukuma waasi kurudi nyuma hadi katika nafasi zao za awali na kudhibiti tena maeneo hayo ya Sibumbiro na Kajeje. Taarifa hii imeelezwa kuwa ni ushahidi wa nguvu na kujitolea na uzalendo wa wapiganaji wa ndani ambao licha ya kuwa na vifaa duni ikilinganishwa na wapiganaji wa muungano wa waasi wanaosaidiwa na nguvu ya kigeni, bado wameweza kulinda ardhi yao dhidi ya mashambulizi makali. Kwa upande wake, serikali ya Kinshasa haijatoa tamko rasmi kuhusu tukio hili kufikia sasa, huku mashirika ya kiraia yakitoa wito kwa mamlaka ya kitaifa na kimataifa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya muungano huo wa waasi wanaoendeleza vita na kusababisha maafa kwa raia wa kawaida. Kwa wakati hali bado ni ya tahadhari, wakazi wa maeneo hayo wanakabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama, uhaba wa huduma za afya, chakula na makazi, kufuatia kuyumba kwa hali ya amani. Jeshi la FARDC kwa kushirikiana na wapiganaji wa Wazalendo linatajwa kuendelea kulinda maeneo yaliyoko mstari wa mbele, huku tahadhari ikiendelea kuchukuliwa dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara yanaendeshwa na vikundi vya waasi mashariki mwa DRC. Goma. Wakazi wa mji wa Goma ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walihisi tetemeko ndogo la ardhi lililotokea siku ya Jumatano usiku likiwa na ukubwa wa mwendo wa richa 2.44 katika kipimo cha mtetemeko wa ardhi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya wataalamu wa masuala ya volkano, kitovu cha mtetemeko huo kilikuwa chini ya ziwa Kivu karibu na mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani ya Rwanda. Hata hivyo, wataalamu hao wamewawakilishia wananchi kwamba hakuna uhusiano wote na mtetemeko huo na shughuli za volkano, hasa zile zinazohusiana na mlima wa Nyiragongo Nyamulangira. Wataalamu wa taasisi ya ufuatiliaji wa volkano wameeleza kuwa hali ya volkano katika eneo hilo bado iko chini ya uangalizi wa karibu na hadi sasa hakuna viashiria vya hatari ya mlipuko au ongezeko la shughuli za chini ya ardhi katika mfumo wa milima ya volkano inayozunguka mji wa Goma. Katika maelezo yao kwa vyombo vya habari, wataalamu wamesisitiza kuwa tetemeko hilo ni sehemu ya mienendo ya kawaida ya Kijiolojia inayotokea mara kwa mara katika bonde la Ufa la Afrika ya Mashariki na kwamba alihitaji hofu au tahadhari ya juu kwa wananchi wa sasa. Wananchi wa Goma na maeneo ya jirani wametakiwa kuendelea na shughuli zao kwa utulivu, huku mamlaka zinazohusika zikiendelea kufuatia kwa ukaribu mwenendo wa kijiolojia na kutoa taarifa mapema endapo hali itabadilika. Na hiyo ndiyo update yetu hii ya leo ambayo tulitamani kushare na wewe ndugu mtazamaji wa BMP TV Online kutoka huko Goma kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea. Subscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi. Asante kwa wewe ambaye tayari unazidi kutufuatilia kila wakati. Shukrani kubwa na jaribu kuwa nasi kila hatua kwa hatua, na hivyo nafikiri kuwa utafahamu mengi zaidi kutoka BMP TV Online. Bila kusahau mimi ni SSD Mr Orange. Asante.
BMP TV Professional Update.